Kama ni traders nyingi yenye unaweza chukua, tumepeana threshold ya up to 300,000. Kama ni kwa producers, unaweza chukua up to 800, provided you can be able to pay within the cycle.
Kuna watu wamechukua 800. Interesting. Tunaendelea na mjadala kuhusiana na masuala ya ufugaji wa samaki. Pengine mgeni wetu aongelee kuhusu hili swala la mbegu na fingerlings za samaki, upatikanaji wake na pengine kuna urahisi ama kuna ugumu katika kupata mbegu za kuweka katika hivi vidimbwi.
Naam. Tukiongea swala la mbegu ya samaki, tuko na mbegu ya aina mbili. Tuko na wale wa samaki ya maji baridi, tuko na wale wa samaki ya maji ya chumvi. Samaki wa aina ya maji baridi nilisema tuko na makumba na mitunzi ambaye ni tilapia na catfish. Mbegu ya tilapia na catfish tuko na two hatcheries yenye inajulikana. Moja tuko na Pwani Hatchery ambayo iko Mtwapa, na ingine tuko na Ocean Farm ambayo iko kule Takaungu. Huko hizo ndo hatcheries mbili zenye huwa tunapata mbegu zetu za samaki ya maji baridi. Mbali na hiyo tuko na wale wa samaki ya maji ya chumvi. Mbegu ya samaki ya maji ya chumvi tuko na kaa ambayo tulishaongelea. Tuko na mwatiko ambaye ni milkfish, na tuko na prawns ambaye ni kamba. Prawns na milkfish, kwanza nikianza na milkfish, tuko na kundi letu, kundi lenye already iko kwenye program yetu.